Kati ya Urusi na Ukraine inaendelea bila dalili za kupungua. Urusi imeshambulia maeneo mbalimbali ya Ukraine kwa makombora na ndege zisizo na rubani drones, ikilenga miundombinu muhimu katika mikoa ya Chernihiv na Kharkiv, huku upande wa Ukraine haukukaa kimya, umejibu kwa mashambulizi dhidi ya mkoa wa Belgorod nchini Urusi ambapo watu watatu wameuawa. Kadri mapigano yanavyozidi kushika kasi, Rais wa Marekani Donald Trump amekiri kwamba kufikia amani kati ya vita vya Ukraine ni jukumu gumu. Urusi imeanzisha shambulizi kubwa la ndege za mashambulizi ya kujitoa mwanga kaskazini mwa Ukraine, imeharibiwa vibaya na mashambulizi hayo. Ukraine inadai kuwa droni 12 aina ya Shahed zililenga treni ya mizigo, jambo lililosimamisha safari za treni kuelekea Kiev na kuharibu kabisa njia ya reli. Vilevile Urusi ilishambulia vituo vya nishati katika jiji la Nizhny na kusababisha kukatika kwa umeme katika wilaya kadhaa. Mashambulizi mengine yalifanyika katika majiji makubwa nchini Urusi ambapo droni nyingi aina ya Shahed zilisababisha majeruhi na uharibifu mkubwa wa miundombinu. Zelensky amesema adui ni mwenye nguvu kubwa, akiongeza kuwa wana idadi kubwa zaidi ya wanajeshi, teknolojia za hali ya juu na wanaendelea kuboresha mifumo ya silaha kwa kiasi kikubwa. Rais huyo wa Ukraine pia ameshutumu Urusi kwa kutumia meli za mafuta kwa ajili ya kukusanya taarifa za kijasusi na kufanya operesheni za hujuma. Kwa upande wake, Kiev imeongeza mashambulizi dhidi ya miundombinu ya mafuta na nishati ya Urusi, ikiyaita jibu halali kwa mashambulizi ya Moscow dhidi ya miji ya Ukraine ambayo mara kadhaa yameacha mamilioni ya watu bila umeme na joto. Ukraine imefyatua makombora katika mkoa wa Belgorod, Urusi, ambapo shambulio hilo liliharibu sehemu ya jengo la kijamii na kusababisha vifo kadhaa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema imefanikiwa kushambulia na kuharibu droni 53 za Ukraine, nyingi kati yake zikiwa juu ya mkoa wa Belgorod, eneo ambalo limekuwa shabaha ya mara kwa mara ya mashambulizi. Rais Vladimir Putin amesema uvamizi mkali wa Ukraine ulikuwa uamuzi sahihi na wa wakati mwafaka. Amejigamba kuwa Urusi imepata mafanikio makubwa ya ardhini kuliko makadirio huru yanavyoonyesha. Kwa sasa mpango wa kimkakati uko mikononi mwa jeshi la shirikisho la Urusi. Mwaka huu tumeweza kukomboa karibu kilomita za mraba 5,000 za ardhini, ikiwemo vijiji 212, alisema Putin. Kwa upande wake Ukraine, idara ya ujasusi inadai kuwa Urusi imepoteza zaidi ya wanajeshi 281,000 katika kipindi cha miezi 8, wastani wa takribani kikosi kimoja kwa siku, na jumla ya waliopoteza maisha tangu mwaka 2022 tayari imevuka milioni 1. Mazungumzo ya amani yakiwa yamesimama, Urusi imesema kasi ya kufikia makubaliano ya amani kufuatia mkutano wa Putin na Trump huko Alaska imepungua kwa kiasi kikubwa. Rais Trump ambaye amekuwa akidai mara kwa mara kuwa anaweza kumaliza vita hiyo, sasa anakiri kuwa amani nchini Ukraine ni jambo gumu kufanikisha. Kadri majira ya baridi yanavyokaribia, Kiev na Moscow zote zinajiandaa kwa msimu mwingine wa mashambulizi na mashambulizi ya kujibizana. Uwanja wa vita unazidi kupanuka na gharama ya vita isiyo na mwisho inaendelea. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter.